Hiyo ujumbe wa nani huo? Basi naomba asiwe ni yule jamaa alienda kumkopa mapeni, kama ni huyo sijui itamwambia nini akia Mungu. Sababu ilikuwa ni juzi nikakosa, nikaenda kutafuta kibarua kule nikakosa. Jana sikwenda. Alafu ndio huyo ametuma message kwamba ataka pesa zako. Sijui itamjibu nini. Lakini ngoja tuangalie, Mungu atusaidie angalau. Ah! Angalia mwanangu. Mamako ametuma na pesa. Sikwambia mimi hata hatujaondoka.
Kweli Mungu mkubwa.
Eh?
Mungu ni mkubwa.
Mkubwa mkubwa. Uona kitu hicho?
Eh.
Uone? Uona nini? Angalia mwenyewe mwanangu.
100,000.
Ewa. Ah, shida kuisha sasa.
Hata hivyo.
Eh?
Eh.
Kaduna keche, kaduna keche, haya kaduna keche, kaduna.
Kaduna keche, kaduna keche, kaduna keche.
Nakwambia wanaotucheka sasa wataingia mvunguni kwa haya hilo.
Eh. Hata hivyo.
Eh?
Eh.
Ah, mwanangu. Ah, basi Mungu ni mkubwa kweli.
Hata hivyo.
Ah, nikwambia hakuna haja kuhuzunika.
Kweli.
Mama kwa shamu za mwezi.
Hata hivyo sisi tena.
Atatuma kibunda. Sijaondoka mwanangu. Kitu ndicho hicho. Eh?
Mungu namsaidie kwenye hilo.
Ah.
Karakara kamare. Vikara he. Hanayo wasikira habari mbii kaheri za kwenu nini kuhusu ino baba ya Ali ya nduguye.
Hai. Kukosa ukala undakwenda ukalashe masanga maezo sote nikichenda eh.
Maana sisi kwa njia panda mazo.
Amka cheroza Eh, nambola.
Nambola ana.
Weza masiku.
Mbona
Eh, nambola. Ai. Mashughuli kidogo tena hayo.
atengezani sasa
Maana hata kama Mombasa benchi kipo mjeni.
aya be makisanga.
Sasa hizi Bin Masha mzima? Sasa hizi Bin Masha mzima?
Nzuri kabisa. Ah ah. Niko kipande.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea mbinguni.
Aha, Bin Masha sina kusalimia, acha masiara bwana.
Ala, sasa watarajia nikijibu vipi wewe? Haya, sasa mimi naumwa na kisogo. Sasa nimetoka hospitali kule kutafuta matibabu.
Umepata dawa lakini
Ah ah, ah ah. Sipatire shindano ni utembe tu. Ni utembe tu.
itakusaidia.
Sasa rafiki yangu, hayo tuweke pembeni. Kusema kweli mimi naelekea kule juu vilimani kule kumuona rafiki yangu aniazime simu yake ili nimpigie mke wangu.
Mke wako?
Ndo manake hiyo.
Aha, nilipata habari kwamba mke wako alienda Arabuni kutafuta ajira.
Ndo manake.
Nilipata hizo taarifa kweli.
Eh.
Kwa hiyo ulikuwa waelekea huko kumpigia simu.
Ehe, ili nijulie anavyoendelea na job.
Haya bwana.
Haya, ngoja.
Lakini kidogo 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 nimekumbuka.
Kunani tena? Ehe.
Nilikuwa nakutafuta sana Bin Masha.
Ndo mimi. Kunani tena?
Ama kweli kikulacho Bin Masha
Kinguoni mwako. Na kama si chawa, basi ni kunguni.
kiko moyoni Bin Masha.
Ala, kiko moyoni.
Eh.
Basi ongea yaliyo moyoni mwako na ya kuazima pia. Ushauri hapo utajaza.
Sawa Bin Masha, acha nikwambie hivi. Bin Masha, nilitoka kimapenzi na msichana wa shule,
Mama yangu. Ehe.
lakini kwa bahati mbaya akapata ujauzito.
Salala. Kazi uko nayo.
Wazazi wake sasa walipoona mtoto wao amepata ujauzito, wakaenda kunishtaki polisi, wanataka kunifunga jela Bin Masha.
Eh. Eh. Ukweli wako nao, wana uchungu na watoto wao, lazima iwaume hiyo. Mtoto wao ameharibiwa maisha.
Sio kumharibia maisha, nilikuwa nampenda lile toka kama bahati mbaya Bin Masha.
Eh.
Eh.
Sasa basi, ujauzito hauna cha bahati mbaya. Manake wako wengi wanaotafuta ujauzito lakini hawapati.
Kweli.
Ila tatizo kwa sasa ni kwamba yule bado ni mwanafunzi, si ndio?
Ndio.
Ndiwe.
Kweli.
Sasa basi, ushauri wangu mimi ni hivi, hapo makosa yako kote kote. Kivipi wajua? Ikiwa yule msichana anajua kwamba yeye mwanafunzi, kwa nini akakubali?
Hivyo sasa.
Sangeenda kuripoti kwamba mimi nasoma lakini kuna kidudu mtu mwingine anayefuatafuata anataka kuniharibia maisha.
Si ndio? Mimi kidumtu.
Ehe, ikiwa ulikuwa unajua kwamba yule ni mwanafunzi, kwa nini ukamfuata?
Nilikuwa nampenda Bin Masha.
Ilikuwa mpende eh?
Eh, sikutaka kumharibia maisha yake mimi. Nilikuwa nampenda.
Hewa. Sasa ushauri wangu mimi ni hivi, si wampenda wewe? Kama yeye ni uji mzito, wewe kuwa uji mwepesi. Habari ndio hiyo. Ngoja ukafungwa jela mpaka kwenye huko huko.
Sasa Bin Masha, sitamisi. Nampenda Sana, nitakumiss sana.
Utajiju. Odi.
Oh, hodi. Karibu.
Asante.
Ah, ni wewe mzee Bin Masha.
Kabisa za Hako kwa kwema na hapa je?
Karibu, kwema utokako? Hapa kwa kwema, hapa salama sijui kutokako pia.
Kuko salama pia.
Eh.
Sasa mimi nafikiri kilichonileta unakijua bwana. Sina haja kuongea zaidi au sio?
Ah, simu, nataka simu mzee.
Hapo kwa simu.
Ah, basi mzee una taibu. Kila siku simu, kila siku simu mzee.
Ah, aibu itoke wapi mwanangu? Nakwambia usichoke, leo ndio mwisho.
Ah.
Kabisa. Huu mwisho wa mwezi huu ataleta pesa huyo. 30,000. Sasa akileta tutagawanya sawa kwa sawa.
Ah.
10 zako, 10 zangu. Halafu nipate mtandao wa nguvu na mimi.
Basi hapo utakuwa hapo 10 zangu hapo 30 itakuwa bado 10. So 15 mimi, 15 wewe.
Eh.
Na itabidi hata nikope kwa sababu hata ilikuwa haina bundles, lakini sasa hivi utakuwa nakopa utumie upendavyo.
Ah, kopa mwana kopa.
Eh, acha nikuletee basi.
Kabisa. Eh.
Eh.
Ah. Hapo kwa nusu kwa nusu hapo. Tafikiria mara mbili mbili hapo. Ah, amekuja.
Ah, ndio hii hapo utatumia upendavyo.
Eh.
Bundles hapo tele, tumia upendavyo.
Ah, basi.
Eh.
Ngoja nitumie zote kabisa, utajipanga baba eh? Eh, kama huna utajipanga, maana sibakishi kitu hapa mimi. Halo.
Halo mume wangu, habari za huko?
Nzuri kabisa, unaendeleaje huko?
Salama, naendelea vizuri.
Kazi vipi?
Mume wangu, watoto pia
Ah, tuko wazima na sisi.
vizuri mume wangu, kazi nyingi tu huku.
Eh, kimeumana eh?
Ah, wacha tu mume wangu, nakwambia ukianza kuosha vyombo ubadilike.
Acha we.
Vipi na wewe huko nakuona umenawiri mume wangu.
Ah, ninawiri we. Mashaka haya ninawiri mimi.
Ah, nakuona umefanya matopotopo.
Asante mke wangu. Wajua ile mapeni ile nitumania juzi ile. Nilimlipia karo shuku, halafu nyingine nikafanya bajeti ya chakula. Sasa
Haya, vipi na wewe huko, wanaendeleaje huko?
yuendelea vizuri,
Anaendeleaje na masomo?
masomo yaendelea vizuri kabisa. Sasa ameenda shuleni sasa hivi.
Ameenda shule leo?
Eh, kabisa.
Ah, mume wangu nawatamani sana.
Ndio hivyo mke wangu, mimi pia ni hivyo hivyo, lakini sasa tutafanyaje? Itabidi tukubali tu, wao sikutafuta huko. Sasa eh?
Naomba ujikaze, ahadi yetu usiivunje.
Ah, siwezi kuivunja, lazima nijikaze. Madamu wewe uko unahangaika, basi mimi lazima nikuheshimu.
Sawa mume wangu, basi haya, utajiri wangu wajua leo twaenda shughuli huko na tajiri yangu niko garini.
Eh. Oh,
Sasa tuko kwenye safari tunaenda kikazi, kwa hiyo tukitaki wanasema wana shughuli zao huko.
okay. Sawa sawa.
Basi nitakupigia baadaye, pengine masaa ya jioni tuzungumze, lakini mume wangu kazi ni nyingi sana.
Ah, eh.
Haya, kwa heri mume wangu.
Lakini sipokuwa nakuomba hivi, ufanye hima hima nipate mtandao wangu na mimi nipate simu yangu, maanake tabia ya kuombaomba hii.
Eh,
Basi naona aibu mimi.
eh, usiwe na wasiwasi mume wangu, nitakutumania mihela ununue simu.
Eh, manake wana sahi.
Eh, mm.
Basi nimekinyaga kutoka kule kijijini kwetu mpaka Gongoni huku natafuta simu tu ya kukupigia wewe.
Ah, sawa mume wangu, itabidi nipite simu.
Sina aibu hiyo? Haya sasa.
Ngoja utajiri wangu anisumbua, nitakupigia baadaye.
Haya sasa sawa eh? Sasa sawa mke wangu.
Bye.
Haya bye and you. Ah, wazungu kweli wana mambo. Hmm? Yaani mtu yuko Saudia huko. Halafu unaongea tu unamwona kabisa level level hapa. Ah, kweli dunia imefika mbali. Eh? Yaani hata yuko garini kumbe wanasafiri kwenye barabara huko na mabosi wake. Mm. Ah, basi. Madamu ameniambia atatuma na pesa ninunue simu, nitanunua bonge la mtandao. Na siku hizi nasikia kumetoka simu nyingine ziko na viguu na vikono vidogo hivi. Sasa kianza kulia huku vyarukaruka. Tilo, tilo, Nitaenjoy. Haya mambo ya kuomba simu haya yatakuwa kama hadithi haya. Mungu kweli atusaidia. Mimi niliomba, nilikuwa silali mimi, naomba kesha nikiomba mke wangu apate kazi na Mungu amepokea maombi yangu, sasa amepata kazi nzuri. Yuko kwenye gari tu huko, yuabembea kwenye hewa tu huko. Mke wangu ala. Mungu azidi kusaidia. Tujipange na sisi kimaisha. Wale wanaotucheka sasa kesho waje waone wivu. Mashaka haya yote tuionge kama hadithi yani za Alifalela Ulela na za Abunuwasi vile. Kweli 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 Mungu ni mkubwa kabisa. Ngoja nirudi sasa. Na raha zote lakini. Kisimu hiki tunakuja na mwenyewe simu hii itapata yangu karibuni.